Mimi kwa majina naitwa Martini Yohani, natokea Haido Manyara. Kikubwa kilichonileta hapa ni kwamba huyu mke wangu tangu mwezi wa 5 mwishoni mpaka mwezi wa 6, 7, 8, 9, yaani anaishiwa damu kila mara hospitalini. Inawezekana siku moja asubuhi nampeleka hospitalini, jioni naambiwa nendeni nyumbani. Tunaenda nyumbani, kufika nyumbani kabla kwenda kulala damu inaanza tena kutoka. Ita pikipiki hospitalini. Siku moja mara mbili. Yaani unavyomwona damu kiisha, unamwona yuko mweupe, alafu moyo unakwenda spidi. Hiyo dalili ikianza, lazima niite pikipiki au bajaji hospitalini. Tukifika hospitalini anaongezewa damu. Kufika Moshi siku ya pili tukaenda hospitalini. Hospitalini akalazwa. Kulazwa akaongezewa damu. Wakati wa hospitalini tumeshaambiwa nendeni India. Huyu mke wako ana kensa ya damu, nendeni India. Baada ya hapo Jumapili iliyofuata tukaja hapa. Tukaabudu hapa Jumapili ya kwanza, tukaabudu Jumapili ya pili, tukaabudu Jumapili ya tatu. Jumapili ya nne ni Jumapili hii iliyopita. Baada ya hapo sasa, kuanzia Jumatatu mke wangu hana shida, unamwona alivyo anaendelea hivi mpaka leo Jumapili.
Ongeza Yesu makofi.
Namshukuru Mungu, nilikaa kwa amani, damu haikutoka tena, maana sikai wiki moja.